Mke wangu,
Naam.
mbona naona leo pia watu hawaagani? Kwani paka wapi?
Mume wangu, tuelekee huko chini bondeni kutafuta kuni.
Ni sawa, maana naona mmefunga vibwebwe, kama naona leo mwenda kucheza sindimba.
Hakuna kitu baba, ni kutafuta kuni tu.
He, hilo tu mama.
Hilo tu baba.
Ni sawa, mwende, lakini msichelewe mke wangu.
Ah, wala sikawii mume wangu. Tutarudi tu sasa hivi.
Asa.
Ah, mwanangu, mbona sikia tumbo ina nini?
Ah, mama, tumbo laniuma mama.
Ah, mwanangu basi nenda ukajipumzishe basi.
Ah, malikia wangu, nimekuwa na muda mrefu sana na ule mtoto wako ukipasua pasua kuni pale, nikasema leo mambo yatakuwa mabaya, bihidhnillahi mtoto nitakupata. Niambie lakini.
Ah.
Wewe nini tena?
Hamna shida, tumbo tu lanisumbua.
Tumbo linakusumbua?
Ndio baba.
Ni ile hamu nilionayo yani ya kukuona, ndio maana pia salamu nimesahau. Hujambo lakini?
Ah, mimi sijambo. Sijui.
Vipi kizee chako chaendeleaje huko nyumbani?
Ah, kizi changu sitaki na nini huko. Chenyewe kilishoanguka mzee Barnaba.
Lakini Malkia, mbona hutaki kuufagilia moyo wangu kwa upendo? Wafikiri kile kizee kama kile kitakufikisha kweli 90 minutes kile?
Ah, hata kama akitamfikisha pale pale.
Ah, lakini ujue mimi ndio mwenyewe bana, eh? Dakika 90 mimi naziweza Malkia.
Mama kubali.
Eh?
Mama kubali.
Ah, sawa, mimi nitakubali tu, hamna shida. Kwa sababu yeye pia aliishia kama mzee Barnaba.
Unajua tukiwa hapa kijijini wengine husema kama hii mvua ni kama yaleta madhara, lakini kwa sisi tunaweza sema kama ni kama baraka, kwa sababu tusaidia katika kwenye kilimo.
Mm. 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 Basi ndio mchunge basi na watoto za watu, maana hii mvua inaponyesha huwa ni kama iko na ujumbe fulani hivi, nakwambia oh, oh.
Wewe unapomba mambo serious, wewe kazi yako ni kubadilisha tu.
Sasa mimi hiyo pia ni cha serious hicho, mchunge basi watoto za watu.
Ah, alafu bro, wakumbuka tukiwa chuo tukaambiwa kama sisi tuliwahi kuwa manyani before.
Mm.
Sasa nashangaa mpaka leo manyani bado yapo. Huyu mwalimu alikuwa anamuelewa kweli?
Mambo zako basi. Ndio maana mimi nakupendea hivyo tu Malkia wangu.
Ha, sawa, hamna shida.
Basi si twende hivi pembeni basi tukazungumze zaidi.
Hakujua wewe kama wewe mwana tumbo. Ah, nenda ndani ukalale.
Ah, hata mimi nashindwa bro. Maana sisi bado tunazaana, manyani bado nazaana na kuna siku nyani itazaa mtu. Alafu bro, najiuliza swali moja mimi. Hivi mtu wa kwanza alijuaje kama yeye ni mjamzito wala si kushiba? Alijuaje?
Acha hiyo tu. Hata mimi nashangaa nilipozaliwa tu walijua kama mimi ni yule. Sijui kama ilikuwaje.
Hata sijui mimi sijui walijuaje mimi ni Mbaruku na nilikuwa sijazaliwa bado.
Sasa tu.
Oa mwana, uishi maneno lakini.
Baba, mama, nimewaita hapa kwa kama kuuliza kitu ama kuwashauri kitu. Nimemaliza shule class 8 na sasa hivi nahitaji kwenda mbele. Sasa mmenipangiaje kwa hapa wazazi wangu?
Maneno hayo mke wangu.
Nimesikia mume wangu.
Sasa mama, ulianza nasari
Ndio.
ukaenda mpaka primary. Sasa kwani mama, si ushamaliza mwanangu?
Hapo sijamaliza bado. Sijamaliza bado.
Sawa, kimimi maoni yangu alikuwa naona hapo kwa tosha. Lakini sawa, hayo ni maoni yangu. Sijui mke wangu
Ah, mume wangu hapo hapatoshi. Mtoto ni apeleke mbele, akamalizie chuo kikuu.
hivyo
Ndio.
ndio unavyotaka mama.
Ndio baba.
Mimi sina otherwise. Sawa.